Nichukue nafasi hii kuleta injili kwa dakika chache, alafu tuendelee. Breaking evil soul tie, ama how to break an evil soul tie, jinsi ya kuvunja ama jinsi ya kuuntie, jinsi ya kufungua kila kilichofunganishwa na nafsi yako, jinsi ya kufanya nini? Ya kufungua. Nilisema hapa watu wengine ni dasa, watu wengine ni nini? Watu wengine ni dasa, kwa sababu nafsi zao zimefunganishwa na vitu vingi. But the word to soul tie sio mbaya, sawa sawa. Mara nyingi watu wengi wakisikia jina soul tie wanajua, wanakimbia mara moja na kujaji, wanajua ni mbaya. Maana kulingana na soul tie imejulikana sana kutokana na mwanamke na mwanaume wakija pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nami kwa kustudy deep zaidi na kufanya uchunguzi wangu napata sio hiyo peke yake, kuna hata zingine si soul tie. Amen. Kuna zingine si soul tie because soul tie lazima kukuwe na agreement, lazima the both of you muweze kufanya nini? Kuagree. But we have cases like rape. Rape can't bring a soul tie, haiwezi, kwa sababu it's something you're forcing. Haleluya. Nitakuja kuongea kuhusu hizo hapo mbele, lakini kwa neno tu soul tie si mbaya, lakini tuliona ya kwamba tuko na aina mbili, tuko na soul tie za kimungu na tuko na za kishetani. Sawa sawa, tuko na za kimungu na tuko na za kishetani, na ni mzuri soul tie kwa mambo ya Mungu na soul tie ni mzuri kwa mambo ambayo unapaswa kufanya. Ikiwa itafika level ya soul tie, then kukutoa hapo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ulisikia Paulo alisema sio mimi ninaishi, bali ni nani? Kristo aliye ndani yangu. Hii ni nguvu ya soul tie. Tunapaswa kufunganishwa kabisa na vitu vingi vizuri mpaka ziwe zina nguvu ya kucontrol our emotions, our decisions, our mind inakuwa control na those good soul ties. Bwana asifiwe. But also we have the evil ones, the bad ones ambazo zinatusumbua na zinatutatiza. Sasa nataka nikupatie process, mbinu ya kuvunja soul tie ya aina yoyote. Process ni hii, hivi ndivyo utafanya. Hatuanzi kuvunja soul tie na maombi, kwa sababu soul tie hazianzi na maombi. Hatuanzi kwa kuivunja tu na maombi, kwa sababu haianzi na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Soul tie zote kuna mahali zinaanzia, na sana sana zinaanzia kwa agreement, nguvu ya agreement, hii kukubaliana, kila kitu kukubaliana. Hapo ndipo soul ties zinaanzia hapo. Hebu tuanze kwa kuangalia kitabu kile cha Zaburi ya 51. Je, number one, tunaanzaje kuvunja safari ya kuvunja soul tie mbaya? Number one, Psalms 51 verses number 3. Are you there? Nitakupatia hivyo vipengele, kama nitaweza omba sawa, kama sitaweza omba nitakuwa nimekupatia tools za kutumia na utaenda tu ivunje na itakuwa sawa. Amen. Soul tie lazima ufunzwe jinsi ya kuivunja ndio uweze kuivunja. Maana nimejua. Maana Psalms 51 verses number 1. Maana mimi nimejua nini? Soma Bible yako. Maana mimi nimefanya nini? Nimejua makosa. So soul tie tunaanzia wapi? Tunaanza kwa kurecognize, tunaanza kwa kutambua. Je, umetambua you have a soul tie problem? Je, umetambua the kind of problem you are facing, the kind of problem you have inatokana na soul tie, evil soul tie? Sikiliza, shida zozote ulizo nazo Sisi twaweza kujua una shida. Kama wewe hautatambua uko na shida, hiyo shida haitawahi toka na hautawahi toka kwa hiyo shida. Kama wewe ni muongo na tukikwambia wewe ni muongo unakataa, na kuambia utaishi ukidanganya miaka yote. Kama wewe ni mwizi na tukikuita mwizi unakataa, kama hautatambua wewe ni mwizi, hautawahi acha uwizi. So shida zetu zote tulizo nazo tunaanza kutoka kwa kutambua I have a problem, niko na shida. Maana siku ile utajua uko na shida, utatafuta suluhisho. Utajiuliza, nitafanyaje hii shida iondoke? Utauliza, dawa ya shida yangu ni nini? So jambo moja ambalo limekukwamisha kwa matatizo na shida yako ni kwa sababu hautajua shida yako. Hebu nitafutie ile scripture inaongea kuhusu mwana mpotevu. Wacha tusome hiyo alafu tuende hapo. Is it John chapter what? Mtu aniangalilie, nataka tuende hapo, naona nakonektiwa hapo. Maana nimejua, maana nimefanya nini? So tunaanza kwa kujua. Je, wewe unajua? Haijalishi watu 100 wamesema uko na shida, haijalishi. Inajalisha wewe kutambua uko na shida kuliko watu 100 kujua wewe uko na shida. Maana watu 100 kusema uko na shida haimaanishi uko na shida. Sauti ya watu wengi sio sauti ya Mungu. Kenya nzima ikisema no haimaanishi Mungu amesema no. Hapana. So watu wengi ukikutana na wao wanakukataa, haimaanishi Mungu amekukataa. So ni ya maana sana kwa wewe kujitambua na kujua shida zako. So Daudi akatambua shida zake na anaenda kwa Mungu na kumwambia Baba, kwa maana mimi nimejua. Hiyo kujua ni neno la nguvu sana. Na shida tulionayo ambayo inasababisha watu bado wako mahali wako ni kwa sababu bado haujajua shida zako. Na sikiliza, watu kukuambia uko na shida sio suluhisho. Maana kuna watu mnawaambia wako na shida, asipoiona bado hatutamsaidia. Mpaka siku ile utatambua uko na shida, umeanza safari ya kutoka kwenye shida. Siku ile utatambua shida yako na kuambia tuko na matumaini na wewe. Kijana, msichana, nisikilize. Ukipata msichana wa kuchumbia, ukipata kijana akuchumbie, wakati itafika. Ukija kumgundua akifanya makosa hakubali, tupilia mbali hiyo uhusiano, wachana naye. Hata kama yeye ni tall, handsome na ako na stable job. Kama ukimwambia amechelewa, anakwambia mimi sijachelewa. Ai, toka, toka, wachana na huyo. Hautaweza ishi na yeye. Kuishi na partner mwenye anakosea na atambue makosa yake ni kuishi na shetani. Afadhali kuishi na shetani, maana shetani atakuogopa, akae kando, akae mbali na wewe, maana anaogopa fire. Mnanisikiliza vile naongea? Mnanisikiliza? Kama hautajua shida yako, kwa kifupi umetuambia you will never change. Yes, simple. Simple. Kuna watu wamefungwa jela miaka 20 wakatoka, wanaendelea kuiba. Wanashikwa, wanarudi ndani, wanaachiliwa, wanaendelea kuiba. Siku ile aka realize. Let me tell you, realization is very important. Kutambua ni nguvu. Sijui nitaisemaje, sijui nitatumia lugha gani nzuri nikueleze. Kutambua, nataka nikuambie, ni ya maana sana. Afadhali tukuambie uko na makosa ukatae, lakini ubaki ukiwa umetambua ulikosea. Afadhali utuache sisi tu kwa giza, tubaki tu wenyewe amekataa. Lakini ukienda peke yako useme wenyewe hata kama nimewakataa, lakini wenyewe hapo nimekosea. Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa.
Kuliko ukose kuona. Na tumekuambia afadhali tukuambia umekosea ukatae mbele yetu, lakini ndani yako ukubali umekosea na uone makosa. Hiyo ni afadhali, kuna matumaini na wewe. Mmenisikia wasichana na vijana? Na mapema, hii ni red flag number 1. Unajua tu uangalii pesa, uangalii mzuri, uangalii penye ametoka, unaangalia pia ma red flags. Sijui ni bendera nyekundu kwa Kiswahili inaitwaje sasa? I don't know. Akikataa na amefanya na unajua ni yeye amefanya. Akikataa, Mungu ikufanye nini? Kusaidia. Hiyo ni material mbaya hiyo, haiwezi kuwa husband mzuri, haiwezi kuwa wife mzuri, hiyo ni mbaya, hutawezana nayo. Maana atakupiga kofi na atakataa hajakupiga. Sasa hiyo mtapelekanaje? Utafanyaje? Ah, mimi sikukupiga, mimi sijakugonga, ni kukugusa tu nimekugusa. Maana hiyo wako hivyo. Atakupiga kofi lakini aseme nilikugusa. Ah, ubaya. Ndio kama sababu ya kubaya. So, njia moja ya kutoka kwa shida ya aina gani? Nisikilize hapa. Sijui ni shida ya aina gani, sijui ni kubwa namna gani, sijui imekutesa miaka ngapi, hakuna mahali huwezi toka. Hakuna mtu hawezi badilika. Hakuna mtu hawezi badilika. Na hakuna shida haiwezi toka ndani yako. Lakini kifunguo ya kutoka hapo ni kutambua. Ni kutambua I have a problem. I have a problem. Na ndio hiyo ilimbidi Mungu akamwacha Daudi aendelee. Kwa sababu alimwambia Mungu, hauhitaji kuniambia, nimejua. Mungu usiniambie, nimejua. Mungu sijakuja unifunulie makosa yangu. Unajua kuna watu wanaenda kwa Mungu awafunulie makosa yao. Hizo maombi si nzuri. Si unajua umedanganya alafu unaenda kumwambia Mungu, nimekuja hata zile dhambi zenye sijui Mungu niambie. Sasa unajua si useme basi. Daudi aende ambie Mungu, niambie makosa yangu. Daudi anaambia Mungu, kwa maana mimi najua makosa yangu. A powerful prayer in the Bible ndio hii. A powerful confession prayer ambayo imejawa na forgiveness ya by force. Ni maombi ambayo unaenda ukiwa umejibeba. Hauendi kuanza kumwambia Mungu, Mungu niangalie kama nimekosea mahali. Kama kuna mahali Mungu nimekosea, naomba unisamehe. Hizo ni prayer si sawa. Prayer mzuri ni kwamba Baba, najua makosa yangu. Je, unajua uko na shida ya soul tie? That's where we start. Kwa sababu hata Pastor Simiyu hubiri hii yote and you have that problem na ukose kutambua, hakuna kitu tutakufanyia, hatutakubadilisha. Maana nimejua mimi makosa. Na ya pili nasema, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Dhambi yangu iko wapi? Anajua kuna kiproblem kiko. Makosa niliyoifanya ni dhambi na iko. Niko na shida. Je, umefika kiwango ya kujua shida na matatizo unayoifanya unaleta shida kwa maisha yako ya siku nyingi? Mstari wa 5 nasemaje? 5 nasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Anakimbia anachunguza matatizo yake yote. Verses 12. Unirudishie furaha ya wokovu. Kwa nini alimwambia Mungu amrudishie furaha ya wokovu? Kwa nini alimwambia Mungu nirudishie furaha ya wokovu? Maana alitambua furaha ya wokovu imetolewa. Geukia mwenzako mwambie kuna salvation na kuna furaha ya wokovu. Hayo mambo ni mangapi? Hayo mambo ni mawili. Kuna wokovu na kuna furaha ya wokovu. Na watu wengi wako na wokovu lakini hawana furaha ya wokovu. Kila mara maisha ya dhambi huondoa furaha ya wokovu. Utabaki umeokoka, utabaki uko sawa, lakini katika ufalme umesononeka, umetatizika. Daudi kwa sababu alitambua furaha ya wokovu imetoka, ndio maana alisema.
Hakusema nipatie, hakusema niletee, alisema please, please rudisha, maana ni kutoa umetoa, ilikuwako, ilikuwako. Je, wajua shida zako zimetoa nini? Kuna vitu zingine ukienda kwa Mungu unafanya umwambie Baba nirudishie. Haufai kwenda kumwambia nipe, unafaa mwambie nirudishie, maana ali. So kuna mambo tukifanya inatoa. Adamu na Hawa walipokosea walibaki kuwa wa Mungu, lakini kuna kitu ilitolewa inaitwa glory. Wakati tulitubu dhambi zetu na tukakubali sisi ni wenye dhambi, glory ikarudishwa, inaitwa Jesus. So lazima tujue because of soul tie kuna vitu vimeondolewa kwetu. Kwa sababu ya vitu vingine ambao tunafanya, kuna mambo inaondoka. Tukienda tunaenda kusema Mungu nirudishie, nirudishie wateja, kwa sababu kuna vile nilifanya ndio ukatoa, nirudishie wateja. Sema amen. Unitegemeze kwa roho wako. Twende 17 tumalize. Dhambi zangu Mungu ni roho, dhabihu zangu nini? My sacrifice zangu Mungu ni roho iliyofanya nini? Kama hautafikia kujua, hautabondeka. Wakati tumetambua makosa yetu mara moja huwa tunabondeka. Lakini wakati haujatambua makosa yako hauwezi bondeka, hauwezi kushuka chini. Moyo uliovunjika na kubondeka, moyo umevunjwa na kubondeka kwa sababu ya realization. Mtu ametambua, amefikia kiwango cha kutambua makosa yake. Alipogundua we, hii ni mbaya, mara moja kimbelembele inaisha, mara moja inaanza gonga moyo wake, mara moja anaanza enda chini, anashuka, anabadilika, anakuwa sacrifice. Halo, Mungu utaudharau. Yaani kuna kitu Mungu atadharau. Luke 15. Nataka tuende pale penye amesema nitarudi kwa baba yangu. Nitafutie hapo. Nitarudi kwa baba yangu. 15 verses number what? Verses number 17 tusome. Alipozingatia moyoni, ndio hiyo neno tunatafuta. Yaani alipojichunguza, alipojisemeza, alipojiongelesha, akafanya maamuzi kutoka kwa moyo. Hii ni kitu ya moyo, hii si kitu ya nje. Alipozingatia moyoni, the soul. Alipozingatia moyoni mwake, alijipata ako na shida. Alipata amekosea, alipata amekula urithi yote, alipata ameitumia vibaya, alipata mahali anaishi hapaswi kuishi, alipata kazi anayofanya hapaswi kufanya. Akasema, alisema, ehe, alifanya nini? Alisema, ni watumishi wangapi wa baba? Let me tell you, kila mara ukitambua shida yako, kuna vitu utaanza kuona kwa maisha yako. Alipoangalia makosa yake na akaangalia mahali niko sipaswi kukua. Hey, hey, kazi ninayofanya sipaswi kufanya, sipaswi kukula na nguruwe, sipaswi kufanya kazi. Alipogundua eneo hii si sawa na mimi, ndio alikumbuka baba yake. Kila mara ukigundua shida yako, utaona jawabu. Utaona njia, utaona njia. Maana Biblia inasema Bwana hufanya njia wapi? Mahali ambapo hapana njia. Kila mara ukifika to realization in your life, you will see a way out. You will see a way out. Lakini Sawa, vile naishi si sawa. Alianza kukumbuka nyumbani, maana alikuwa mtumwa. Akakumbuka na kwa baba yangu kuna watumwa. Ni wangapi ambao baba yangu wanakula chakula na kubakisha, na mimi hapa ninakufa kwa njaa, kwa sababu alitambua niko kwa njaa. Tunaongea kuhusu njia ya kwanza ya kutoka kwa shida ulionazo ni utambue uko kwa ako wapi?
Kwa njaa.
Ako wapi? Akakumbuka nyumbani chakula ni kila mara utagundua uko na shida ya njaa, utajua nyumbani kuna chakula. Usipogundua uko na njaa,
utaanza kujitafutia njia ya kujisaidia.
Tusonge mbele. Nitaondoka.
Geuka mwenzako mwambie hakuna mahali huwezi ondoka. Geuka mwenzako mwambie hakuna kwa shida huwezi ondoka.
Hata kwa hizi soul ties ambazo zimekaa miaka na miaka, unaweza ondoka leo katika jina la Yesu. Wakati nilienda kuhubiri kule Kirinyaga, nilikuombea watu, nikaombea watu, nikafikia kuombea mama moja na miaka karibu 60 hapo. Nilipomwombea kapigana zile pepo, nikauliza hapa mmekaa lini? Akaniambia tumekaa hapa tangu tukiwa watoto. Tangu akiwa mtoto. Imagine miaka 60 unaishi na demons. Lakini nikasema Mungu atukuzwe kwa sababu leo
mtaenda.
Maana haijalishi mmekaa miaka ngapi, lakini leo
mtaondoka. Haijalishi shida yako imekaa miaka mingapi, haijalishi umeteseka miaka mingapi, unaweza ondoka. Ukijua uko kwa shida utaondoka,
lakini usipojua uko na njaa hautaondoka. Kwa nini uondoke na una njaa? Lakini ukijua
uko na njaa utaondoka. Na leo natangaza katika jina la Yesu, hakuna mahali hauwezi ondoka, hakuna mahali hauwezi ondoka. Wewe ambao uko kwa shida, wewe ambao uko kwa matatizo, unaweza ondoka.
Yeye mwenyewe alisema nitafanya nini? Nitaondoka. Maana ukifika kwa level ya kujua, utaona njia. Nitaondoka, number 1, number 2, nitakwenda kwa baba yangu pahali suluhisho iko. Let me tell you, in Jesus' mighty name, you will find solution kila mara ukidiscover your problem. Kila mara ukitambua I have a problem, solution utaiona. Wacha nikwambie ukweli, nakwambia ukweli mimi hapa. Sikudanganyi. Ukitambua shida yako, nakwambia utaona, utajua shida, utapata suluhisho. Utaanza kujua hii inapaswa nifanye hivi. Kama hiyo shida ni ya kutumia tumia pesa vibaya, ukishagundua unatumia pesa vibaya, what will you do? Ukishagundua unatumia tumia pesa vibaya na ukagundua ni mimi natumia pesa vibaya, utakuja kwa pastor akuombee. Utafanyaje? Utasema kuanzia leo sitatumia pesa vibaya. Si umesuluhisha hiyo shida? Geukia mwenzako mwambie ukipata jawabu. Mwambie mwenzako ukijua shida yako, pap, unapata jawabu. Maana kuna suluhisho nyingi mko nazo. Kusema ukweli, suluhisho ya mambo mengi unapitia ni wewe uko nayo. Kenye kinakutuma hujaona suluhisho ni kwa sababu hujaona shida yako. So njia ya kuona suluhisho ni kuona na kutambua shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaombea wiki hii mtambue shida zenu zote. Tambua shida yako ni nini. Tambua wewe mwenyewe ujue. Bwana asifiwe. Na nitaenda kwa baba yangu. Nitaenda kufanya nini? Kumwambia. Nitaenda kufanya nini? Kumwambia suluhisho. Aende kumuomba suluhisho, anaenda kumwambia. Sikia vile anasema, Baba, nimekosa. Yaani ana admit. Inakuwa ngumu kwa wewe kukubali makosa yako kwa sababu pia haujajua makosa. Siku ile utajua shida yako, uta admit this is the problem niko. Akamwambia Baba, mimi nimefanya, nimekosa, nimekosea. Amen. Nimekosa juu ya mbingu, na akajua ni nani na nani amekosea. Nimekosea mbingu na pia nimekosea mbele yako.
Yaani akajua wale wote wenye na akapata jawabu. So njia ya kwanza ya kuvunja na kuanza safari ya kufungua soul tie, tunaanza kuifunguaje? Kwa kutambua ni soul tie za aina ngapi. Tumeona ziko tofauti tofauti. If it's music, ninaongea hivi generally, kama ni music tambua I have a problem yangu ya soul tie ni line ya muziki. Now because shida yangu ni line ya muziki, what do I do? Stop kucheza hizo muziki, delete kwa simu, toa hizo picha za wanamuziki, simple. Na hiyo mashetani tunafanya nini? Tunaimaliza. Number 2. Hebu Samueli wa pili 12:13 inasema nini? Samueli wa pili, 2 Samuel 13 12 13 12 13 inasemaje? 2 Samuel 12 13. 12 13 inasemaje? Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Si amejua? Baada ya Nathaniel kumwambia makosa yake, Daudi pia yeye akagundua nimefanya makosa, si ndio? Akamwambia nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hautakufa. Dhambi ambao Daudi alifanya ilikuwa ya kuleta nini? Kifo. Ilikuwa ya kuleta nini? Lakini kwa nini dhambi yake imeondolewa, hautakufa? Kwa sababu jamaa tu alitambua. Daudi angetambua makosa yake. Nilikuambia kila mara ukisoma Biblia, kama kuna mahali nilifunza nikajipata somo nzuri, ni kitabu cha First Samuel and Second Samuel. Life ya Saul na life ya David. David ni watu wa kukubali na kutambua. Saul ni watu wa kukua kichwa ngumu. Kwa nini Sauli alitolewa kwa ufalme? Hakutambua makosa yake. Alipishana na Sauli. Ambia nimeua yote. Nini? Alijidanganya. Asubuhi niliambia watu kuna watu wamedanganya sana mpaka wakalifika level ya kujidanganya. Mpaka tu unajidanganya wewe. Nimeua wote. Si ni unajidanganya? Na unajua hujaua wote. Sauli alitolewa kwa sababu hakutambua makosa yake. Sauli angetambua. Wacha nikuambie, haijalishi umefanya nini. Wacha kubishana na Mungu. Wacha kubishana na Mungu. Haijalishi umefanya nini. Ukitambua makosa yako, punishment inaondolewa mara moja. Daudi alikuwa uawe. Daudi alikuwa afe. Lakini akamwambia Nathaniel, nimemkosea Bwana. Nathaniel, nimefanya dhambi. Naye Nathaniel akamwambia Bwana amekuondolea. Papo hapo. Siku ile utatambua makosa yako na shida yako, papo hapo iko suluhisho iko na wewe hapo. Kama zako kumwambia suluhisho uko nayo hapo hapo. Hapo hapo. Kila shetani ya kukuzuilia usitambue shida zako na makosa yako ishindwe, maana imekufunga kwa shida na siku zote. Number 2, Genesis 35 verses 2. Shida ya kwanza tumeona suluhisho ya kwanza, tunafanya nini? Tunaanza kwa kutambua, alafu ukishatambua unafanya nini? Mwanzo 35. Leo naona sitaomba, hiyo itaniruhusu kuomba. Nakupatia hizi tools uende utumie. Leo sitakushikia samaki, nitakupatia ndoano na chambo. Inaitwa chambo. Chambo ni yule mnyama anawekwa kwa ndoano ili ashike nani? Ili ashike samaki bana. Tusome kuanzia 1 na 2 tu tusome. Mungu
akamwambia Yakobo.
Mungu akafanya nini? Ondoka. Akamwambia fanya nini?
Ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutoa, aliyekutokea ulipomkimbilia Esau ndugu yako. Verses 2.
Ukienda huko kulifanyia madhabahu. Namba 2.
Yakobo akaambia watu wa nyumba yake na wote waliokuwa pamoja naye.
Sawa sawa.
Ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Namba 2, suluhisho. Ukishagundua shida yako,
Ondoa. Ondoa. Suluhisho ya pili fanya nini? Ya kwanza tumesema tambua shida yako. Ukishaijua, so Daudi Yakobo akatambua kuna miungu katikati yangu, kuna miungu, kuna watu wamebana miungu. Akawaambia iondoeni. Ifanye nini? Iondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mujisafishe, mkabadili nguo
zenu. Namba 2, suluhisho ni kutoa.
Sema kutoa. Mwambie mwenzenu kutoa na kikwenu. Mwambie mwenzako kutoa. Sasa tukuje kwa muziki. Tukuje wapi? Si umetambua shida yako mahali iko? Umetambua unasikiliza muziki ya ulimwengu. Si umetambua hivyo? Namba 2, fanya nini? Toa. Sasa miziki ya ulimwengu inafanya nini kati yako? Pastor, niombe. Aki mambo ya muziki inanisumbua sana. Nitakuombea, lakini ukirudi kwa nyumba ziko. Sasa Yakobo akamwambia fanyeni nini?
So number 2,
Sasa ningekuwa nikihubiri hivi, watu wangekuwa wana delete hizo mamuziki. Ya, sasa ungekuwa kila mtu ako kwa simu. Hakuna mtu mzuri hapa, so kila mtu tu anatoa simu yake. Toa simu, toa simu. Gusa jirani mwambie toa simu. Si hata mimi umeona nimetoa, si utoe. Nini mbaya bwana? Gusa jirani hivi mwambie mbona unajifanya serious hivi? Usipe simu yako. Hakuna mtu hapa ana simu. Hakuna mtu hapa ana simu. Toa simu yako. Unajua usipotoa simu yako na ukiruhusu jirani asitoe ataangalia ya. So ukitoa, kila mtu akitoa yake, kila mtu anaangalia yake. Martin, toa yako. Sasa utaangalia ya huyu. Jofu ataangalia yako. Yakobo akamwambia fanyeni nini? Itoeni. Ifanyeni nini? Hakuna vile utawahi pona na umekataa kuitoa. Hakuna vile utapona na unaikatalia. Toa. So number 1, delete hizo muziki. Geukia mwenzako mwambie haudelete kwa sababu ni mbaya. Mwambie una delete kwa sababu haustahili kuzisikiliza. Maana nikisema ni mbaya, najua hapa debate mnaweza mkanishinda. Maana hizo muziki si mbaya, lakini natumia neno haustahili. Paulo alisema kila kitu ni mzuri, lakini sio mzuri. Not every good news is good news to you. Amen. So number 1, and I'm serious, I'm serious, I'm helping you. Before tukuje huko kwa kuomba, hizi soul ties zingine ziko na principles. Fanya hivi na hivi na hivi na itakuwa. Kwa sababu mara nyingi, kusema ukweli wapendwa, kwa nini tunafanya prayers peke yake hapa, lakini ukienda you come back with the same problem? Kwa sababu kuna kitu uko nayo ya hii shida uko nayo, kuna kitu bado uko nayo ambao unapaswa kutoa. Hata kama nitamalizia hapa hakuna shida. Hizo pointi zingine nitazisema tu na nikose kuelezea. Lakini kama nitamalizia hapa, nafikiri nitakuwa nitaongea. Nasikia kuna kaupako niko nako kwa kuongelea hapa. Geukia mwenzako mwambie toeni. Geukia mwenzako mwambie toa. So lugha ya simu kutoa inaitwaje? Delete. Inaitwaje? Delete. Delete. Delete hizo miziki zote kwa simu. Delete hizo picha zote. Unapenda sana huyo mwimbaji mpaka picha zake ndio zimejaa kwa simu. Toa, toa picha zake. Takuambia ni kwa nini, nitakupea sababu. Nataka nikupatie sababu. Ondoa hizo picha, maana umegundua shida yangu ni muziki ya ulimwengu naisikiliza sana. Futa hizo muziki. Na kwa sababu napenda huyo mwanamuziki sana, najua inabidi mpaka picha zake unaweka. Umenielewa? Umenielewa? Toa picha zake. Kama picha zake umeweka kwa ukuta ya nyumba, enda fagia yote leo. Enda fanya nini? Number 3, najua umenunua mpaka t-shirts za picha yake. Ni ukweli? Ni ukweli? Ni hivyo kuna kuaga? Najua umenunua mpaka t-shirts za picha yake, uko nazo. Enda toa. Najua Mpaka kuna bangles za siku hizi mnavaa, imeandikwa mpaka jina yake. Enda toa. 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 Kama kweli unataka kutoka kwa hiyo shida, lakini bado kama bado hutaki kutoa hiyo, wachana na hiyo maneno. Tuachane na, usinisikilize. Lala. Lakini kama kweli pia wewe umekuwa ukitafuta njia ya kutoka kwa hiyo shida, fuata hii process nakwambia ni gharama. Ni gharama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So kama ni messages, delete messages za huyo boyfriend, huyo girlfriend, delete zote. Picha zake toa. Block yeye, double blocking. Double blocking, block. Block ye kwa WhatsApp, block ye kwa Truecaller, block ye kwa Messenger, block ye wapi kwingine, kwa TikTok, block ye kwa Twitter, block ye kila mahali. Block kabisa, wacha kujifanya mzuri kuwa mzuri. No, si unataka kutoka kwa hiyo shida? Si unataka kutoka kwa yeye? Kabisa, si mliachana zamani? Block hizo line zote. Bado ni wewe uko kwa Facebook unapitia page yake. Na umeolewa. Na bado unapitia page yake ukiangalia mapicha. Unajua ukiangalia hivyo bado unajua uko na hisia zake. Hata zinaamusha hisia zake, zinakusumbua. Maana kila ukimwangalia inaleta the memories. Inazitoa mbali, inazileta leo. Unajua mara nyingi mmetoka kutoka kwa shida, lakini hamtaki kufuata process ya kutoka huko. Kama umetoka huko, hata vitu ya huko rudisha. Hiyo saa ni alikununulia, mrudishie saa yake. Na kama hayukaenda tupa kwa choo, na kama huwezi tupa kwa choo, patia mtu kuwe gift yake. Maana kila mara ukiangalia hiyo saa, unaona nani? Hauoni bwana yako? Unaona, inakukumbusha huko. Hizi ni vitu ambazo bado zina service that altar ya soul tie. Listen to me. Kila mara unapoziangalia zina serve that altar, unapata memory zake zinakuwa alive, emotion yake inakuja, hisia zake unakuwa nazo, decisions zinakuwa mpaka unaanza sema sijui kwa nini niliolewa na hiki kimutu, ningeolewa na huyu. Na huyu mwenye unaangalia hivi hata alishaoa kitambo. So kama uko na saa na ni huyo wa zamani, please peana gift mbali tena sana. Toa. Uko na dress, uko na nguo, hizi zote zinaleta ile memory. Hizi zote ni yeye. Sanduku la agano ilikuwa ni Mungu pamoja na wana wa Israeli, lakini sanduku la agano ilikuwa ni Mungu. Ilikuwa ni fimbo ya Haruni na mavitu kadhaa. Lakini hiyo sanduku mahali ingekuwako, walihesabu ni Mungu wako. Sijui kama kuna mtu anafanya connection. Sijui kama kuna mtu anafanya connection. So, kuna vitu unasema aki nikiangalia hii saa ninakuo. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Kama hiyo TV ni alinunua, peana. Maana kila mara ukiangalia TV na kukumbushaka nini? Na kukumbushaka huko. Rudisha. Ulitoka huko, hata vitu ya huko. Tulitoka huko, hata vitu ya huko.
Sasa pali huko penye umefika, penye huko mwenye uko na yeye, wacha yeye sasa kupatie vitu zake. Ndio ukiangalia viatu unaona nani mwenye uko na yeye.
Hapa amen imetoka mzuri hapa. Hapa amen imetoka mzuri sana hapa. Hapa amen iko sawa.
Simu, sema simu.
Lakini hii simu, just imagine vile mnapendana hiyo simu. Just imagine every time ukienda kwa simu. Na pia una simu hiyo. Lazima tu ni nani nibaie hii simu. Kila mara ukipiga simu na piga yote inakukumbusha huko.
We need to destroy the memories. If you really want to be delivered, anything ambayo inafufua the memories lazima ikuwe destroyed.
Wale ambao wanafanya kazi ya sewage wako na mavazi ya sewage, wakienda huko wanavaa hizo gumboot, hizo apron na hizo manguo. Ndio hebu niambie, akitoka huko akuje kwa nyumba na hizo vitu zote, ile harufu itajaa kwa nyumba, inaambia watu nini? Umeleta nini? Sewage. So dawa mzuri, ukimaliza kazi, vitu ya sewage, vitu ya hapo toa.
Wangapi wanakumbuka Papa Shirandula? Wangapi wanakumbuka Papa Shirandula? Kwa Wilfroda Papa Shirandula alikuwa ni manager. Lakini kwa kazi Papa Shirandula alikuwa watchman. Ni kweli? Angetoka na tai na suti vizuri kwa nyumba yake. Na Wilfroda anajua, hey, mzee yangu ni manager. Kumbe bike kuna mahali amefichaga nguo. Akienda na bike yake anaenda anaingia mahali anatoa nguo, anavaa za watchman, anarudi kazi akiwa na za watchman.
Ulitoka huko hata vitu ya huko wacha huko, maana hizi vitu zinakuwaga spiritually, zinakuwa ndio transmitters.
Hmm?
Nafikiri hii ndio transmitter hii. Bwana asifiwe. Sasa hii ndio inatumika kuchukua hii inapeleka. Sasa transmitter hii, na ndio unaona iko na hizi za kushika, inashika vizuri. So hizo gift zote zenye uko nazo, hizo vitu zenye uko nazo za huko zote zinakuwa ni transmitter ambayo inakusaidia kushika area ya Kamau. Kila saa ukiangalia hiyo gift inafika, inashika waves za huko, inakumbuka mpaka siku ile alikubaia hiyo.
Afadhali chips and chicken ulikula yote yote ilienda kujenga mwili, hakuna kitu utaona ya kukukumbusha.
Lakini chochote cha kuleta kumbukumbu
kinafaa kikuwe destroyed ili tumalize hii soul tie iishe nguvu. But soul tie inakosa kukwisha kwa sababu kumbukumbu zake ni nyingi. Tumekuwa surrounded na a lot of things ambazo zinatupatia those memories. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa.
Unajua kuna mtu akienda mahali akipaangalia
anaanza kulia.
Mahali ambapo mpendwa wake aligongwa na gari. Unajua mtu wenu kama aliwahi gongwa na gari kwa hii barabara, unajua hata ni uzuri ubadilishe hii barabara.
Unajua ni vizuri ubadilishe hii barabara? Yes. Kwa nini? Kila mara ukifika pale, ukifika hauwezi control, hauwezi control. Itakwambia nini? Mimi kuna wakati mjomba wangu aliaga. Ni mjomba wangu aliaga ama kuna sherehe tulikuwa nayo. Wakati tulikuwa na sherehe tukaenda huko. Mahali tulienda kulikuwa na kaburi ya my sister. Nilipoenda kwa ile kaburi, mimi I was okay. Nilipofika pale nilijipata nimelemewa. Maana kumbukumbu zake zilianza kufanya nini? Zilianza kukuja. Zilianza kukuja. Nilijipata ninalia sana. Nikimulia nikisema, Magi, mbona ulitua? Mwenye masikio anisikilize. Juzi nilienda kutembea nyumbani. Nilipofika nyumbani nikapata mama mzazi ameweka picha kwa ukuta. Kati ya zile picha ameweka picha ya mkubwa akiwa amesimama mbele ya jeneza ya baba akisoma speech, akiongea. Wow. Niliangalia picha zote, niliona picha ya anniversary ya 2018 ikanikumbusha siku hiyo vile kulikuwako. Niliona picha nikiwa kadogo nikakumbuka siku hiyo vile ilikuwako. Unajua kuna mtu ulifanyiwa kitendo kibaya, kuna picha ukiona unaona siku hiyo. Kama kuna kitu inaletaka kumbukumbu ya zamani rap mpaka penye uko hapa ni picha. Picha hata kama uko na 1000 photos, kila photo ukiangalia hivi inakuletea hiyo siku. So nilipofika kwa ya baba, jeneza hii, hapo ilikuwa tofauti. Hapo ilikuwa tofauti kwa moyo wangu.
Hapo ilikuwa tofauti. Hizo zingine niliona zikanikumbusha sherehe, sherehe, sherehe. Nilipofika kwa hiyo ya baba, ikanirudisha mpaka 1994. Nikaona vile kulikuwa, nikaona hizo zote, moyo wangu ikasononeka kiasi. Nikawacha kuendelea kuangalia hizo picha. Nikakaa chini nikasumbuka kiasi, kwa sababu ilishika waves za baba yangu. Na vile niko hapa Kericho, hakuna kitu nakutana nayo ambayo inanikumbusha kifo cha baba. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Am I communicating? Am I communicating? That's why I'm telling you. Yakobo aliwaambia ondoe, na ndio nakuambia dawa ni kuondoa, lakini kama haina nguvu sawa sawa. Kama kuna watu ukipita barabara mahali aligongwa, yani wewe ulisha overcome that thing, tunaelewana? Sasa haikusumbui hata ukipita, hey, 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 brother yangu aligongewa na gari hapa na haikuaffect, no problem. But kama inaleta bad memories, kama inaleta ule mtu, toa. Lakini kuhusu miziki hauna option nyingine. Toeni miziki, toeni vitu ambavyo vinachangia ulimwengu kwa maisha yako. Enendeni mzitoe, enda mzitoe hizo magifti zote zitoe. Kuna nguo, hata kuna mwingine hapa amevaa gift.
Ndio mwenzako mwambie hii ni gift umevaa ama nini? Hebu mwambie anyoroshe mguu angalie viatu ni gift ama ni nini hiyo umevaa. Mwambie hii nguo inakukumbusha nini? Mwambie hiyo viatu inakukumbusha wapi? Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Pastor, sasa ni alinitafutia kazi, nitafanyaje? Jijazie mwenyewe. Yakobo akawaambia fanyeni nini? Maana tunapaswa kwenda kumjengea Mungu madhabahu. So tunatoka hapa, hatutaenda na miungu. Problem yenye ilituma Laban akafuata Yakobo ni nini? Sasa wacha nikuonyeshe na Biblia. Problem ambayo ilituma Laban akamfuata nani? Yakobo ni nini? Mke mmoja wa Yakobo, mtoto wa Laban msichana, alibeba miungu ya baba yake. Ni ukweli? Na baba alipoenda kwa miungu yake akapata, miungu yangu hakuna, na Yakobo ametoka. Huyo ni Yakobo amechukua. Akamfuata na hasira, akamfuata na vita. Alipofika pale Yakobo akasema mimi sijui ni nani. Akamwambia chagua, tafuta, na mwenye atapatikana nayo atafanya nini? Atakufa. Alipofikia ule msichana akamdanganya baba na hakukaa. Nafikiri wakati wa kuzaa huyo msichana alikufa. Kwa nini? Wapendwa, tukitoka huko tuachane na vitu ya huko. Juzi tulitoka birthday, kuna mahali tulialikwa birthday. Wale ambao tulikuwa nao nafikiri walipakwa pakwa nini? Walipakwa pakwa.